Wakala wa Majengo Tanzania TBA imeanza kuwaondoa ndani ya nyumba wapangaji wake ambao ni wadaiwa sugu mkoa wa Arusha kutokana na deni la zaidi ya shilingi milioni 130 wanazodaiwa. Akizungumza wakati wa utekelezaji wa zoezi hilo, kaimu meneja wa TBA mkoa wa Arusha Mhandisi Juma Dandi amesema operesheni hiyo inafanyika nchi nzima ambapo imelenga kukusanya fedha za serikali.
Ya nani? PCB Ngoma. Ngoja nimpigie. Hebu ngoja kwanza dakika moja, dakika moja, dakika moja na kurudia. Mtendaji na mwenyekiti nakuomba. Tumefungua hii nyumba, sawa? Tunaomba utuongoze. Maana yake kilichoko humu ndani inabidi kitoke, sawa? Kwa hiyo unahakikisha kwamba hakuna mtu, hakuna nini, sawa? Ndio utaratibu. Lengo la kuwachukua nyie ni kama serikali, sawa, ya mtaa huu. Ina maana mnashuhudia tunavyotoa hivi vitu, sababu wakati mwingine watu wanasema sijui tumebakwa, sijui tumefanyaje. Lakini huyo ni mdaiwa sugu, tunamtoa kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya TBA ili iweze kubaki wazi, ili mtu mwingine apangishwe. Karibu.
Hebu sema.
Ameshakimbia. Kwa hiyo hivi vitu
Na kule jikoni hamna kitu.
kuna magodoro yako chini chini tu. Kwa hiyo
Naitwa Mhandisi Juma Dandi, ni kaimu meneja wa wakala wa majengo mkoa wa Arusha. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la kutoa wapangaji wetu ambao wamekuwa wakorofi katika kutimiza wajibu wao wa kimkataba, hususan katika kulipa kodi ya pango. Tunao wapangaji wengi katika nyumba zetu za serikali ambao ni watumishi wa umma, na wengi wao wamekuwa waaminifu na watiifu na wanatekeleza masharti na taratibu zote za kimkataba ikiwemo kulipa kodi. Lakini tunao wapangaji wachache ambao wamekuwa hawazingatii mikataba baina yetu ya upangishaji wa nyumba. Na inapotokea hivyo, tumekuwa tukiwakumbusha na kuwahimiza waweze kutimiza wajibu wao wa kiupangaji wa kulipa kodi. Na wanapokuwa hawatekelezi, tumekuwa tukiwapa notice, na wanapokaidi zaidi, tumeenda kwenye hatua ya mbele zaidi ambayo ni pamoja na kuwashirikisha madalali wa mahakama ambao tuna mkataba nao wa kutusaidia katika kukusanya mapato ya serikali. Na kwa wale ambao wamekuwa wakikaidi notisi ya mwisho ya dalali wa mahakama, basi tunafikia hatua ya mwisho ambayo ni kuwatoa kwa nguvu kama ambavyo tumefanya leo. Tulikuwa na jumla ya wapangaji 38 ambao walikaidi na au wamekuwa na malimbikizo ya madeni ya kodi ya pango kwa muda mrefu, na leo
Yanayofikia shilingi ngapi?
ambayo yalikuwa yanafikia jumla ya shilingi milioni 177. Lakini baada ya kuanza kwa zoezi hili la kuwatoa kwa nguvu, wengi wa wapangaji hao sasa hivi wamelipa malimbikizo yao, na sasa hivi tumebaki na wapangaji wachache ambao hao ndio ambao tunawatoa kwa nguvu kama ambavyo mnavyoona mlivyoshuhudia leo.
Okay, mpangaji sugu.
Hivi leo tumeanza na zoezi la kuwaondoa wapangaji wadaiwa sugu. Ilivyo ni kwamba ili tuweze kuendesha zoezi la kumtoa mpangaji kwa nguvu lazima tuwe na dalali wa mahakama, na kwa muda mrefu kidogo tulikuwa hatuna dalali wa mahakama, kwa hiyo tulishindwa kuendesha zoezi la kuwatoa wapangaji Wetu ambao wana madeni sugu. Lakini sasa hivi tunavyoongea tumempata dalali wa mahakama, kampuni ya Twins Auction Mart Company Limited, ambao ndio tumefanya nao zoezi la kuwatoa wadaiwa sugu. Kwa mujibu wa mikataba yetu, mpangaji anaanza kuhesabika kwamba ana deni sugu endapo atakuwa na deni la zaidi ya miezi 3.
Naye dalali wa mahakama aliyepewa zabuni ya kukusanya madeni hayo, Zuberi Lumbizi, amesema mahakama imewapa jukumu la kukusanya madeni kwa wadaiwa sugu wa TBA na tayari wamekwisha kupita mikoa 6 nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Zuberi Hassani Lumbizi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Twins Auction Mart and Company Limited yenye makao makuu yake mkoa wa Ruvuma mjini Songea. Mimi kampuni yangu imepewa zabuni ya kufanya kazi na TBA ya kukusanya kodi za pango kwenye nyumba za serikali pamoja na kuwatoa wadaiwa sugu. Na hii kazi ni kwa nchi nzima. Na tumeanzia mkoa wa Mwanza, tukaja mkoa wa Shinyanga, tukaenda mkoa wa Mara, tukaingia Tabora na Dar es Salaam tunaendelea. Kwa hiyo zoezi hili tumeanza leo Arusha, na hapa kwenye hili jengo tumeshaanza kutoa wadaiwa wawili, wengine wamelipa, tunaendelea. Lakini pia kuna nyumba nyingine hapa Arusha ambazo tunategemea kwamba zoezi litaendelea kesho.